Dhidi ya Young Africans. Umemsikia GB 64 anachokisema kabla baadaye.
Zungumzieni Yanga yenu sio Simba.
Anaongea kwenye upande wa klabu yake, sawa? Na pia kuna data anazipika sana GB 64. Na anazipika sana. Umenielewa? Na anawapikia mashabiki wake ili waweze kuwa na imani naye. Na aendelee kuishangilia Simba. Simba ni mbovu bro. Umenielewa? Simba ni mbovu bro. Nataka nikuhakikishie, umenisikia? Kwamba Simba hii ninavyoijua ilikuwa bora sana kipindi cha ambapo unakuta kina Luis Miquissone, unakuta kina Chama mle ndani, unakuta kina Inonga, akina yule Mbwaria. Simba ndio ilikuwa na ilikuwa ya moto bro.
Ila Uchebe, kabla sijataka kwenda mbali, nataka nikuulize kitu kidogo tu. Ukizungumzia Simba ya kina Luis Miquissone na kina Clatous Chota Chama,
Kwanza Inonga hayupo, memori yake ndogo.
nataka tuizungumzie pia vile vile Simba ambayo unaiona ina rhythm kubwa, hii Simba ambayo ina Elie Mpanzu, unadhani ni Simba ipi ni hatari ambayo ukikutana nayo, ya Elie Mpanzu au ya Luis Jose Miquissone,
Ndio kuna Onyango na Pascal wao.
Nilikuwa naiogopa labda Simba ambayo tungekutana nayo kipindi kile ikiwa na Luis Miquissone, sio kina Mpanzu. Umenielewa? Na Mpanzu mimi nilishakwambia
ambako mlishindwa kupeleka timu?
brother, taratibu. Nataka nikwambie Yanga haiwezi kushindwa kupeleka timu. Nataka nikwambie tarehe 8 Yanga timu saa 11 iliripoti hakuripoti pale uwanjani. Saa 11 timu Yanga ilipeleka ikupeleka. Haya, yeye alipeleka timu pale. Nani alikimbia timu? Nani alipeleka mechi? Nani alikimbia mechi? Gaza, timu ukishaiona imekamilika, ina Jonathan Ikangalombo, kuna Pacome Zouzoua, Stephen Aziz Ki, umenielewa? Unamkuta golini Djigui Diarra, hana shida yoyote. Nani anatamani kuileta timu yake?
Kumbe saizi ana shida.
Gaza, walikubali kuleta timu. Ngoja nikukumbushe.
Umesema ukiikuta haina shida, ndo nauliza kumbe saizi ina shida.
Haina shida. Nimekwambia akiwa hana shida Djigui Diarra. Unakumbuka Djigui Diarra tuna yes.
Akiwa hana shida, saizi kumbe ana shida.
Alikuwa na shida. Alikuwa na shida. Si umenielewa vizuri? Kama ulinukuu vibaya naomba uninukuu vizuri. Alikuwa na shida. Ndio maana walikubali kuleta timu. Baada ya kuona Djigui Diarra yuko vizuri golini, wakasema tuleti timu. Wakasema hawaleti timu, na tamko alitoa saa 8 usiku. Hawezi kutoa mchana na sisi tukakuelewa. Umenielewa? Wakatoa usiku wakaandikiana huko tafikia waganga wa kienyeji. Ndio maana niliwaambia walete timu. Walete timu wakutane nayo. Leo unatamba na Mpanzu.
Okay.
Brother, ngoja nikwambie. Mpanzu ana rekodi gani kwenye ligi kuu? Ana mechi takriban sio chini ya 7. 7 6 kama sijakosea kwa kumbukumbu zangu. Ana goli 3, goli 3 4 3, goli 4 kwenye ligi. Ana goli 4 katika hizo mechi. Umenielewa? Ana assist ngapi? Sidhani kama inazidi moja.
Ikangalombo ana ngapi?
Ngoja taratibu. Ikangalombo na mechi hazipungui 3. Umenielewa?
5. Ana goli ngapi? Ana assist ngapi?
5 hazijafika.
Ana goli 2.
5 hazijafika.
Goli 2 kafunga.
Ligi kuu ana goli 2 na kutajia.
Mtajie kafunga Kafunga goli kwenye ligi wapi?
Ngoja taratibu.
Sasa kuongopea watu hapo.
Taratibu. Umenielewa? Ngoja taratibu.
Ikangalombo ana goli. Ana goli, ana assist.
Ngoja. Sikiliza, nataka nimwambie, namkumbusha uzuri.
Goli kalitoa.
Umenielewa? Yeye Ikangalombo kacheza mechi.
Goli kafunga mechi ya kirafiki.
Ngoja tulia. Nimkumbushe.
Niambie mechi ipi Ikangalombo kafunga goli na ana assist?
Unataka nikukumbushe?
Mechi gani?
Ngoja. Na kuanzia tuna yes, muda.
Ngoja nini wewe?
Okay fine. Nataka nimwambie, nimalize kwa kitu kimoja.
Lete nimalizie kipande cha mechi tukashachafuka.
Ngoja na tulia. Brother, nataka nikwambie sisi Yanga tutabakia kwenye ubora wetu na tutaendelea kuonekana kwenye ubora wa kimataifa. Sisi pekee ambaye tumeconceive kucheza fainali na tukaleta medali wa Tanzania wameenjoy. Sasa akitaka yeye kuonyesha ubora wake, aende akachukue kikombe. Sisi medali tunazo. Umenielewa? Akachukua nini? Kikombe. Akikileta kikombe Simba mimi nitawasifu na nitavaa jezi yao na nitawashabikia.
Kwa mfano mimi nataka nikuulize swali. Kwa mfano ikatokea fainali akachukua Simba, yani fainali akaenda kucheza Simba, akafungwa goli 3 katika uwanja wa RS Berkane. Wakirudi kwa Mkapa, unaamini Simba hawezi kufanya mageuzi na ilhali kombe liko jukwani?
Mama, yanapigwa 5 kule Morocco kule. Hata pigwa moja, hata pigwa hii moja kwa Mkapa. Mwarabu anakuja hapa, ana faida ya goli moja. Akishinda, ashinde hapa. Wewe wanakuwa Mwarabu wa wapi? Labda Mwarabu wa Ubaruku. Kama huyu Mwarabu wa Morocco, Mwarabu wa Morocco na ofisi ya engineer ipo kule.
Ngoja nimalizie tukaangalie mpira.
Anachukuaje wewe? Mwacha amalize huyu.
Umenielewa? Tuje kwenye dabi. Wana Simba, Simba hawezi kuikimbia nani? Kuikimbia dabi.
Hapo akasimaliza namalizia mimi.
Umeelewa? Sawa, hawezi kuikimbia nini?
Hapo namalizia mimi.
Dabi. Sawa. Mpaka sasa hivi aliochapisha fulana zimeandikwa tuchezi ni nani? Ni nani? Yanga. Wewe hujamkaba Mpanzu unataka pointi 3. Mkabe Mpanzu kwanza. Wewe bwege nini? Mkabe Mpanzu ndio udai pointi 3. Unapataje pointi 3 bila kumkaba Mpanzu? Yaani mimi nina Mpanzu nina Kibu. Kibu mmoja alisababisha matukio manne, amesababishwa yule nani Kayoko kafungiwa. Penalti 3. Umeelewa? Penalti 3 na goli hili. Kayoko akafungiwa, muulize Kayoko alifungiwa kwa sababu gani? Kwa hiyo sisi hatuwezi tukakimbia dabi. Wao ndio waliochapisha fulana. Umeona kuna fulana ya Simba imeandikwa si hatuchezi. Kikao kilichowekwa na serikali, Mangungu anakuambia serikali msituite. Sisi pangeni tarehe ya mechi. Waiteni Yanga ndo wanaogoma, wameandika fulana zao hatuchezi. Na mpaka wameitisha mkutano mkuu kwa ajili ya kukataa kucheza mechi ya dabi. Na mpaka leo Manara anamsisitiza injinia usije ukaleta timu. Wewe unafikiri Manara hana akili? Manara ana akili timamu. Umeelewa? Yaani tatizo la hawa na Yanga. Hawa vichwa vyao ni vidogo, hawana memory nzuri.
Nataka nimuulize kijana mara mwisho kufunga Yanga mwaka gani?
Umeelewa? Leo subiri basi. Leo kwani wewe mechi ya mwisho mimi umenifunga?
Bwana alisema Ikangalombo, mimi nataka kukumbushe.
Umeelewa? Anikumbushe hizo mechi alizocheza kwenye ligi.
Ikangalombo
Ana magoli na ana assist. Goli kafunga mechi ya kirafiki na mechi moja ilikuwa FA. Huku kwenye ligi mpaka sasa hivi ana goli ana assist.
anataka aje GB 64.
Anakimbia kimbia kama lumbirumbi.
GB 64 anawini.
Shika vizuri. Shika vizuri. Shika vizuri kwanza. Kuna mechi nataka akumbushwe. Shika vizuri. Ujue ukitaka kuongea kwanza nakuja hapo hapo nakuja kwenye swala la dabi.
Twende direct to the point, tuangalie mpira.
KMC anachukua chuma 6 akaangalia wafungaji.
KMC anachukua
Chuma 6 akawaangalia wafungaji, Mkangalombo yupo au hayupo?
Hajafunga, ngoja tutagugu hapa tukimaliza.
Wewe Google hapa hapa Google.
Watakuleta uongo.
Sawa. Tunakuja swala la dabi.
Goli jingine ulisema na goli mbili ili anywe.
Goli lingine nakumbuka kama sio ligi basi itakuwa shirikisho kafunga.
Ilikuwa ni Serie B.
Fountain Gate bwana.
Na Fountain Gate.
Fountain Gate. Nimekumbuka.
Fountain Gate kafunga.
Fountain Gate alifunga.
Si anacheza leo.
Sawa. Kwani alianza kucheza na Fountain Gate na Yanga.
Sikiliza round ya kwanza.
Ikangalombo.
Ndio.
Mkangalombo
Akaangalie.
Dirisha dogo.
Kaangalie.
dirisha dogo.
Sisi mechi ya Fountain Gate kwanza iliahirishwa.
Eh bwana, hamna watu hapa.
Sawa, baada ya kutolewa klabu bingwa.
Wanamchosha GB.
Mechi ya kirafiki.
Kwa ameshamaliza tayari.
Sawa. Tunakuja kwenye nini? Kwenye dabi. Sawa. Yeye GB 64 anawadanganya watu. Anasema dabi kaivunja Yanga ndio maana kaandika fana hatuchezi. Sawa. Nataka nikuulize kitu kimoja. Nani wa kwanza kutangaza dabi imevunjika kati ya Simba na Yanga? Nani ali wa kwanza kutangaza hatuchezi kati ya Simba na Yanga?
Simba kutangaza kama dabi ya wachezi.
Subiri basi, taratibu.
Taarifa ilitolewa.
Taarifa ilitoka saa 8 usiku ambaye hakuna ofisi hata moja ya shirikisho ipo wazi kutumia peji ya Simba. Sawa? Kutumia
Ile ilikuwa ni barua kwa Simba kuambia kwamba bodi ya ligi mchezo namba
Anauma taarifa kwa umma.
acheze mchezo gani?
180.
Uwe mchezo wa 180 kama sio dabi mchezo gani?
Si ndio huo wa dabi?
Sasa nani wa kwanza kugoma?
Si badala ya kukataliwa kuingia
Subiri basi. Timu ya taifa imetoka hapa imeenda Algeria, ilizuiliwa kufanya mazoezi, ilivunja mechi ilivunjika.
alicheza.
Kwa nini wao?
Sasa timu ya taifa na Simba wapi?
Kwa nini wao? Kwa nini wao?
Sasa si mechi kaka, hii ligi unajua.
Ligi. Kwa hiyo kule sio ligi. Na sisi GB anakuja kuongea.
Eh bwana, hebu sikiliza.
Subiri, kashaongea GB, mimi nilinyamaza kimya.
Tunaenda kwa kanuni. Tunakukumbusha kanuni.
Tulinyamaza.
Kanuni inasemaje?
Na mechi na Azam, nakumbuka mechi ya Azam Mkangalombo alifunga.
Kanuni namba 17 ibara 45. Simba anatakiwa akafanye mazoezi.
Maana kama nilipoteza.
Umeelewa? Mechi na Azam ni
Twende njoo hapa.
Wewe uende, weka aje.
Jonathan Ikangalombo ana goli mbili.
Ana goli fungueni
Njoo hapa.
mechi na Azam na
simu, nimekumbuka mechi na Azam
Alifunga
Kangalombo kafunga goli.
kafunga.
goli zile mbili, ukaangalia goli la pili alifunga nani?
Goli mbili. Kaangalie.
Goli la pili alifunga nani?
Goli la pili kafunga nani mechi ya Azam na Yanga?
Angalia goli la pili alifunga nani?
Alifunga Pacome na Dube.
Sikiliza, hapana. Hebu sikiliza bwana.
Pacome na Dube.
Sikiliza.
Kakae vizuri, kaangalie.
Kaangalia vizuri.
Kaangalie wale Azam wameandika kafunga nani?
Njoo huyu hapa.
Pacome na Dube.
Umeelewa?
Sikiliza. Jonathan Ikangalombo, Dube alitoa assist. Sikiliza, alitoa assist. Njoo.
Mpaka Zakazakazi akaandika akasema ama kweli.
Umeelewa?
Hivyo sasa mimi naongea, GB kaja kunivurugia akaondoka.
Wewe kagugo.
Hataki mimi niongelee dabi.
Njoo.
Hii ndio shida ya GB. GB siku zote ananiogopa mimi kwenye swala hilo. Si unaona? Hata hapa mara kwanza nilipokuwa natoa story nyinyi mkahamisha. Maswali kwa unamuuliza mimi GB, mmemuuliza mtu mwingine. Na hapa mimi naongelea dabi, GB kaja kuvuruga. Si ushaelewa? Anajua dabi ni nini? Sisi dabi yetu, sisi Simba tuwaogopi. Sisi tunataka kanuni. Sawa? Na sheria ifuatwe. Kama sisi Simba tunawaogopa, ndio maana nilimuuliza GB anikumbushe mara mwisho Simba kuifunga Yanga lini?
Bwana Nasoro, twende tukacheza mpira alafu tutazungumza baadaye hapo.
Wewe tukaangalia pia turudi.